Or acts as a blockage for people not to access education is a fool.
Oh.
Because education brings about empowerment. And if someone has made it his business to ensure that he or she cripples education system, anataka sote tukuwe wajinga. In the community, some people are so happy that maths imetolewa mahali kwa system. Yet we are talking about STEM. STEM, hata kama ni sciences, haiko kama hakuna hisabati. Yet mnataka tuambie watoto sio must usome maths. Ati juu leo amekwambia kusema 2 plus 2 ni ngumu. Let them learn that mathematics until mahali itawashinda. Lakini usiwape option ya haiko. Hata kama nitakufunza kwa TVET, usiende university juu huko maybe wataitisha maths. I want to empower you so that you can start your business, so that this plumbing course you are doing, this electrical course you are doing, unaweza ambia huyu landlord mahali, naweza kutengenezea hii stima yako, naweza tengenezea clients wako, unilipe. Akikulipa hizo pesa utapeleka wapi kama hauna knowledge ya mathematics and business? Hiyo biashara yako haitakuwa sustainable. You need to know nikikupea 500 leo after umetengeneza stima mahali, how you invest that ndo kesho ukuwe na biashara kubwa. Can't happen when hauna maths. As all this is happening, parents still pay school fee. Ama unadhani kwa nini wamama wanakimbiliaga basari hadi wanalala kwa barabara ama kwa mashule wakingojea mbunge akuje asubuhi ati awapee bursaries? Ni kwa sababu wanaitishwa pesa shule. Pesa zikienda shule, siku hizi wanasema tunataka kuondoa corruption. Pesa haziendi shule, zinaenda kwa gava yenyewe through e-Citizen. But same money kuachilia hiyo capitation iende shule inakuwa ni ngumu kuliko kushuka mchongoma. Unajua kupanda mchongoma ni ngumu, kushuka ni ngumu zaidi. Hapo hivyo ndivyo bado inakuwa. As that is happening, our children don't know their future in terms of education vile iko. Mtoto aliingia standard 4 in the year 2020. Saizi anataka aingie grade 9. Grade 9 unafika hapo unapata hatuna qualified teachers in the JSS. Ni mwalimu tu wa P1 mwenye maybe anafaa afunze CRE ndio anaambia haya, funza watoto mathematics and some basic chemistry juu wako junior high school. Wewe mwenye uliishi kucomplain that mathematics ni ngumu, wewe mwenye uliishi kucomplain that can cheat can die, sitawahi soma kitu yoyote inahusu chemistry except karatasi ya chumvi nikiangalia expiring date NaCl. Then umepewa watoto wa JSS wenye wamekutrust. Teacher ajejeje, teacher ni mtu, teacher anajua we mzazi unalipa fee. After 2 years hawajui sasa tutaenda wapi, ndio wanasema tumtoe. As unamtoa mtoto wako kutoka kwa hiyo CBC curriculum yenye inapeanwa hapo hivyo, remember you have invested money. Huyu mtoto ameinvest time, kitu ambacho wazazi wanakasirika nacho. I'm believing one day ile siku nitawahi kuwa mkubwa wa PTA mahali hii nchi, kuna vitu hazitawahi happen. Imagine today mtoto wa 7 years like my young daughter anaamkaga aingie class 6:40 na ako grade 1 to do exactly what? Ikiwa homework anakujaga nayo tunafanya 10 minutes. Mtoto anaenda 6:40 kufanya nini? Yet huyu mtoto akienda kuingia next grade hajui kama kuna walimu, hajui kama hao walimu wataondolewa, hajui kama shule ziko enough. Saizi ndio gava iko mbioni kusema ati inaongeza classes za junior high school. Yet hata hao wenye wako junior high school saa hizi hawajui the secondary high school ama senior secondary high school life vile iko. We are crippling education system. Ati saa hizi bado unaenda kwa campaign kwa basi na sunroof za fuel guzzlers zenye sisi ndio tunalipia tax. Unadanganya vijana. Do you know vile ni vibaya kudanganya vijana? Eti pesa ya HELB itakuja. Vijana na wao wamepigwa na umaskini design, wako waoga zaidi kuliko kitambo. Vijana wa siku hizi tuko waoga. Ina to take 2 months kupanga vile tutaandamana kwa barabara. Kitambo Babu Owino alikuwa anasema kesho Anniversary Towers na HELB inatumwa before hata tuende hiyo Anniversary Towers.
Kwa nini? Hatuna hata hiyo fare ya kuenda Anniversary Towers kama tutapanga maandamano. Hatuna hata hiyo breakfast ya tuamke tu. Unajua kusema he, he, unahitaji sauti na unahitaji kuwa umekula. Hiyo ndo wanatumia. As I said, they are using poverty everywhere. We as youths must get to know how we are getting out of that poverty in the most honest ways.
Interesting.
Juu ziko mingi sana. Juu ukienda kunyonga mtu, huyo kijana ananyonga kijana mwenzake. Mi nang'ang'ana niamke, wewe unang'ang'ana uamke 6 kupate barabara ndo ufike KUTV, upige kazi yako ya hosting. Ukishatoka hapo jioni umemaliza kusoma news, unapatana na kijana mwingine mwenzako ako pale ati anakunyonga.
Naona kitu hapo.
Pesa uko nazo ni